Shalom, shalom, shalom kaka na dada kutoka pande nne za dunia. Kaka na dada, habari njema ni hii.
Sio mimi nayeomba,
Yesu Kristo wa Nazareti anatusikia wakati tunapomwita.
anayeishi ndani yangu anaomba.
Inawezekana unaomba lakini unafikiri kwamba hakusikie. Lakini habari njema ya leo ni kukupa habari njema kwamba Yesu Kristo unapoomba ukiwa umefungua moyo kweli anakusikia.
Anaomba
Ila wakati wa kuweza kujibu ndio bado hujafika. Uwe na usubira, umngojeye, umupe na muda. Anajua shida lako, anajua hitaji yako, anajua yale ambayo unatamani akutimilizie. Uwe mvumilivu. Karibuni basi niweze kukualika katika maombi ya leo. Ungana nami tunapokwenda chini ya msalaba na kumwomba Mungu atupe kibali cha maombi ya leo.
Aombaye nami, sio mimi ambaye niombaye, aombaye nami anaketi.
Father, in the name van Jesus Christus van Nazareth. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaungana, tunakuja mbele zako tukisema asante. Asante kwa pambazuko za leo, asante kwa mchana wa leo, asante kwa alfajiri ya leo, asante kwa jioni ya leo, asante kwa usiku wa leo, kwa kila mmoja mahali alipo. Basi tunakutukuza kwa ulinzi wako, tunalitukuza jina lako, maana jina lako linatukuka, maana jina lako lina nguvu. Tunasema asante Baba. Tunakushukuru kwa yote ambayo unaenda kututendea. Tunakushukuru kwa vita ambazo unatupigania sisi bila kujua. Tunakushukuru kwa ukingo na ulinzi bila sisi kujua. Tunasema asante Bwana. Na ndio maana muda saa hii tunaamka kifutifuti chini ya msalaba wa mwanako Yesu Kristo. Tunaileta mioyo yetu mbele zako Bwana, tunasema tupeleleze. Angalia mmoja baada ya mwingine. Mimi nasema nitazame, niangalie kama nastahili mbele zako Bwana. Chunguza moyo wangu, chunguza fikiria zangu, chunguza mtazamo wangu, chunguza huduma uliyoweka ndani yangu. Mahali popote ambapo naona Bwana upungufu, mimi nasema nifinyange, nioshe, nitakase kwa damu yako ya thamani. Nakubaliana na damu yako Bwana iliyotoka ruavuni, maana ninaiamini ni damu ambayo inaosha, ni damu ambayo ni ya msamaha wa dhambi zetu. Tazama Bwana na msikilizaji wangu ambaye anatoa machozi, analia na anasikitika, anasema muhurumie, anasema muoshe, mutakase, musafishe, muweke huru. Basi kwa damu yako Bwana, ninaiamini hiyo damu yako ya msamaha, hiyo damu ya ikatiririke tena, hiyo damu ya kurogota, hiyo damu iliyotoka rohoni tena ikakutoke tena Bwana, kwa ajili ya mmoja baada ya mwingine ambaye anakubaliana na wewe, ambaye anakubali kuoshwa, ambaye anakubali kutakasika. Muda na saa hii Bwana Yesu aweze kitalabakotorokosakarabasakalikatalabasakuroukoroboshirabasako, akaweze kuoshwa, akaweze kuwekwa huru kwa damu yako Bwana Yesu. Asante kwa damu yako Bwana. Tuachie Roho Mtakatifu atuongoze. Karibu Roho wa Bwana ukuwe mratibu wa huduma ya leo. Karibu tuongoze na ukatuwezeshe. Karibu Roho wa Bwana, fungua moyo wa kila mmoja aweze usikia ujumbe wa leo, uweze kumsaidia, uweze kubadilisha maisha yake, maana tunafunga milango yote ya ule mwovu shetani. Hana mamlaka ya kuweza kuizuru ibada ya maombi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asiweze kumzuru msikilizaji wangu mahali alipo, asiweze kumnyang'anya hata neno moja katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nimeomba na kuamini, amina.
Brothers and sisters, karibuni katika neno la Mungu inayotoka katika kitabu cha Yeremia sura ile, kitabu cha nabii Yeremia sura 29. Napenda nisome mstari wa 11 hadi wa 13. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Maana mimi Mwenyezi Mungu ninajua mambo niliyowapangia. Nimewapangia mema na si mabaya, ili mpate kuwa na tumaini la baadaye. Hapo ndipo mutakaponiita na kuniomba, nami nitawasikiliza. Mutanitafuta na kunipata mutakaponitafuta kwa moyo wote. Hilo ndilo neno la Bwana. Karibuni mtoto wa Mungu katika ujumbe wa leo ambao tunausikia. Maana Yesu Kristo sio muongo ili aweze kudanganya. Yeye sio muongo, lakini anakuja ili kuniambia na kukuambia kwamba anayajua aliyotupangia. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Anayajua aliyotupangia, anayajua aliyonipangia, anajua yale ambayo amekupangia na sio mabaya. Haijalishi ulikuwa unakata tamaa, haijalishi uione kesho yako, haujui unaenda wapi, haujui utaishi namna gani, haujui utaolewa na nani, haujui utaoa nani, haujui utasoma namna gani, haujui utalipa kodi ya nyumba namna gani. Lakini Yesu anasema anajua yale ambayo amekupangia, anayajua yale ambayo amenipangia na sio mabaya. Sema amina, sema amina, na sio mabaya. Mungu hajatupangia mabaya. Mungu hajatupangia mabaya. Lakini wakati mwingine tunajifungulia mabaya kwa ajili ya maovu. Kaka na dada, neno la Mungu inaendelea kusema kwamba mutanitafuta na kunipata mutakaponitafuta kwa moyo wote. Kwa moyo wote inamaanisha gani? Ina maana gani kutafuta Mungu kwa moyo wote? Watu wengi wanaomba, maana usiku na mchana wanajitabisha, lakini hawasamehe. Moyo wa kusamehe amuna. Ila ukienda kusoma neno la Mathayo katika Injili ya Mathayo sura ile ya 6 mstari wa 14 hadi wa 15, neno la Mungu linasema kwamba msipowasamehe waliowakosea makosa yao, na Baba wa mbinguni hatawasamehe nanyi makosa yenu. Mara nyingi tunaenda kuomba, lakini bila kujitafakari, tunaendelea kumulilia Mungu usiku na mchana, Mungu atusaidie, lakini hatutaki kusamehe. Maana tunaenda mbele za Mungu na madonda. Maana kumbe tumejitengenezea kuta na tunamuomba Mungu atusaidie, lakini ndugu yako bado hujamsamehe, lakini kuna madonda ambaye anakaa ndani ya moyo wako. Kaka na dada, samehe na uanze kuomba leo ili uangalie kama utafunguliwa. Samehe, musamehe mume wako, musamehe mke wako, musamehe yule ambaye unamwita ni adui yako, ili Mungu akupe baraka, ili Mungu akuponye magonjwa yako, magonjwa ambayo ameshindikana huko hospitalini, madawa umemeza kadhalika, kuliko kupona hali inaongezeka, hali inaendelea kuwa mbaya zaidi. Maana ambapo madaktari wanaishia, maana ambapo madaktari wanashindwa, na ndipo Mungu anaanzia. Inakuwa ni utukufu wa Mungu. Mungu anakuwa anataka jipe utukufu. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini unaogopa? Unaona nini kaka na dada? Ikiwa Mungu ametuandalia mema, ikiwa Mungu ametupangia mema, acha tupokee mema Mungu aliyotupangia. Acha tupokee, maana tumaini letu iko mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Maana kesho yetu iko mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Kwa nini unaona wasiwasi? Kwa sababu uko tasa. Kwa nini unaona wasiwasi? Kwa sababu daktari wamekuambia mtoto yumo ndani yako iko vizuri.
Hakae vizuri. Naomba mtumaini Mungu, mtumaini Yesu wa Nazareti. Wengine wamemtumaini wakaona akiwasaidia, akiwaponya magonjwa ambayo yalikuwa yameshindikana, malazi. Wengine wamemtumaini wakiwa tasa, lakini leo wanaitwa mama wa watoto, wanaitwa mama. Wameona wakifunguliwa, wakipata watoto, lakini wewe unamtumaini nani? Unatumaini mganga wa kienyeji? Kazi ambayo unahitaji iko mikononi mwa Bwana Yesu, iko mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Nani ambaye ametuandalia mema? Nani ambaye ametuwekea mema? Endelea kumtumaini, endelea kumwamini, milango yake itafunguliwa. Kaka na dada, maana niko wazi na kusema kwamba nimewapangieni mema na sio mabaya, ili mupate kuwa na tumaini la baadaye, ili mupate kuwa na tumaini. Lakini natamani leo tumaini lake ongezeke tena, kumtumaini Mwenyezi Mungu, kuangalia imani yako. Acha kwenda utangatanga, acha kutangatanga. Yesu Kristo hajabadilika. Yesu Kristo angali anatenda, angali yule yule, na ile nguvu imo ndani ya Yesu haijapungua. Lakini tukubali kusamehe. Nimesema tukubaliane na yeye kusamehe. Kubali kusamehe leo, kubali kumsamehe ndugu yako, kubali kumwomba msamaha, kubali kumwambia nimekusamehe. Mwambie mume wako, mwambie mke wako, mwambie jirani yako, mwambie bosi wako, mwambie nimekusamehe. Samehe na baraka za Mungu zitiririke kama mvua itiririkavyo. Samehe, na ndipo tutaweza kuipokea ile Roho Mtakatifu, na ndipo Roho wa Bwana atapata nafasi ndani ya mioyo yetu, ataweza kuingia ndani ya mioyo yetu, atabadilisha, atatupa maisha mapya, atakifanya kila kitu kuwa kipya. Kaka na dada, basi nakuombea haya maneno. Mungu anasema tukimuomba kwa moyo wote naye atatusikia, tukimtafuta kwa moyo wote tutamupata. Kwa jina la Yesu wa Nazareti aliyotundikwa msalabani. Maana hatuna kingine cha kujivunia, tunajivunia msalaba wa ukombozi. Wasioamini, wasioelewa wanasema ni upungufu, lakini kwetu ni nguvu, ni nguvu ya Mungu, ni Mungu mwenyewe. Kaka na dada, kama maandiko yanavyosema waraka wa kwanza wa Korinto sura ile ya kwanza mstari wa 18, enda ukasome. Ni nguvu ya Mungu, maana tunakubaliana naye. Unakubaliana naye leo ambaye ametundikwa msalabani aweze kuzinyosha njia zako. Na kuombea kaka na dada. Rudia maneno haya ambao unaamuru kuanza upya. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako mimi mtoto mpotevu. Naomba nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda, ninazozifahamu na zile ambazo sizifahamu. Kuanzia leo, taja jina lako, sema kuanzia leo tarehe leo Alhamisi tarehe 7 mwezi wa 5 mwaka 2026, maisha yangu yote ambayo nabakiza kuishi katika ulimwengu huu, nakuja mbele zako Bwana Yesu, naomba uyabadilishe, naomba unipe moyo mpya, naomba ulifute jina langu katika kitabu cha mauti na uliandike katika kitabu cha uhai, katika kitabu cha uzima. Kuanzia leo tarehe 7 mwezi wa 5 mwaka 2026. Karibuni Bwana Yesu ndani ya moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina, amina, amina. Ongera sana wewe ambaye umekubaliana na Bwana, umeamuru kuanza upya, umeamuru kusimama, umeamuru kujirekebisha, umeamuru kuacha kwenda kwa waganga wa kienyeji, umeamuru kuachana na ule kahaba, ule mwanamke kahaba, umeamuru kuachana na uzinzi, umeamuru kuachana na usharati, umeamuru kuachana na uongo, umeamuru kusimama upya, umeamuru kutenda mema. Basi Mungu akubariki sana. Tunaomba. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama, nina sababu ya kusema asante kwa neno lako, maana neno lako ni uzima, maana neno lako ni chakula. Asante kwa kila mmoja ambaye amesikia ujumbe huu na anaenda kuutekeleza, anaenda kuutafuna. Baba, enda kumpa nguvu ya kuutafuna na ulete mabadiliko ndani ya maisha yake, ndani ya ndoa yake, ndani ya jamaa lake, ndani ya familia yake, ndani ya wajirani wake, hapo kazini, hapo shuleni, mara lipo. Asante Bwana Yesu. Na ndio maana naenda kuombea mmoja baada ya mwingine ambao ni mgonjwa, na ikiwa wewe ni mgonjwa, weka mkono mahali ambapo unaumia, au mwekee mwingine ambao unamuunguza hapo hospitalini. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, maana ninajua nguvu iliyokuwa ndani yako Bwana Yesu haijapungua, na ndio maana namsogeza mmoja baada ya mwingine. Huyu ambaye yuko hospitalini, haijaisha Bwana Yesu anapumulia katika mipira, haijaisha Bwana alikuwa salama, lakini hali imebadilika ghafla tena. Lakini moja na saa hii naomba Bwana Yesu nyosha mkono, maana kwa sababu nguvu iliyokuwa ndani yako haijapungua. Wewe ambaye umetenda kwa manabii, wewe ambaye umetenda kwa mitume, na leo unatenda tena, na muda na saa inasema ukatende tena, magonjwa gatoweke, maana ushuhuda ukurodereye wewe peke. Bokota bokota rabakota rabasakota rikoroboshirabakota rikasakota rabasakota. Kazi ile uliyofanya Bwana Yesu, achilia ndani ya watumishi wako, watoto wako wanapenda kutaza kuwekea mikono, wale ambao amewawekea waweze kupokea uponyaji. Natangaza uponyaji muda na saa hii, natangaza nuru ndani ya tumbo lako, ndani ya shingo lako, ndani ya mbavu zako, ndani ya macho yako, ndani ya kichwa chako. Yesu anaenda ufinyanga, Yesu anaenda uponya, Yesu anaenda kuachilia uzima. Mara ambapo ilikuwa madonda, mara ambapo amekwambia kuna kansa, mara ambapo operation ilikuwa imepanda, kisukari kilikuwa kimepanda, roho ilikuwa imepanda, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti naachilia amani, kwa damu ya Yesu naachilia uponyaji, mwangu ukaangaze, reka kuwe nuru. Naombea mtoto wako ambaye amesemwa, madaktari wamesema kwamba amekaa vibaya ndani ya tumbo, haijaisha muda na saa iko vibaya, lakini Bwana Yesu nasema rekesha muda na saa hii, rudisha nafasi yake Bwana, katika jina la Yesu. Nakushukuru kwa sababu umefanya, nakushukuru kwa sababu umetimiza. Naomba kwa ajili ya tumbo ya watasa ambao wanakutegemea, ambao wanakutumaini, ambao wanakungojea, wanaitwa tasa, wanaitwa ngumba Yesu, lakini wamekungojea wewe. Fungua Bwana Yesu, kama umewafungua wengine na tunashuhudia, na leo Bwana ufungue hao ambao wanakungojea mahali walipo kutoka taifa tofauti, ambao wanatoa machozi, wanahitaji Bwana matunda ya ndoa kwa jina la Yesu wa Nazareti. Na moro tumbo hiyo, tumbo ya tasa kosakirabakosa rikasakurobokosakirabakotolobokosako rikosoko, ikasikia neno la Bwana, ikasikia neno la Mungu kwa jina la Yesu wa Nazareti. Ushukuru, shukurani zote zitakurudilia Bwana. Asante kwa wale ambao umewafungua ni tasa. Wasaidie Bwana wale ambao tumbo zinaporomoka, maana kila mara mimba na ingine inaporomoka, wengine damu inaendelea kutoka. Bwana Yesu, wanatoa machozi, hawajui Bwana, lakini wanakutegemea. Naomba Bwana Yesu wafinyange muda na saa hii, na wafinyanga kwa damu yako Bwana Yesu, na wafinyanga tena kwa damu yako Bwana Yesu. Weka hali vizuri, ili waweze kupata Wanapopata Bwana ujauzito uweze kubaki ndani ya tumbo, waweze kufika hadi mtoto ukua na hadi siku ya kuzaliwa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Navunja na ukanyaga kila roho za kishirikina zilizohusika juu yako, hazitafaa kitu. Nasimamia neno, natuma neno ya Isaya 54 mstari wa 17, maana kila silaha zilizoundwa juu yako mama, juu yako mama, juu yako baba, hazitafaa kitu kwa jina la Yesu wa Nazareti. Watachimbia kaburi, wataangukia wenyewe, watatega mitego njiani, itawapata wenyewe, watakutega ajali, hiyo ajali itakumbana nao kwa jina la Yesu wa Nazareti. Wanaofanya mikutano, vikao usiku juu ya maisha yako, juu ya kazi yako, hawatafanikiwa, watasambaratika. Yale ambayo wanatamka juu yako atawapata tena, akawarudilie wenyewe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Asante Bwana Yesu, wewe ni mfalme, tunaomba kwa machache, ila wewe unajibu kwa wengi. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Mtoto wa Mungu, endelea kuomba na endelea kutangaza, watangazie wengine ambao wangali wanahangaika, hawajui waende wapi au wafanye namna gani. Enda kuambia habari ya Yesu, maana tumeitiwa kwenda kutangaza habari ya Yesu. Tangaza kama Yesu anaishi, tangaza kama Yesu nguvu yake haijapungua, Yesu hajashindwa. Lakini kama nilivyosema mwanzo, mupe nafasi, uwe mvumilivu, umngojee, ngojea saa ya furaha, ngojea saa ya shukura, ya ushuhuda utakapoweza kumshuhudia, na utaikumbuka siku ya leo, utasema mtumishi alikuwa amesema. Mungu akubariki sana, Mungu akulinde, Mungu akutunze tena. Tutaweza uzidi wakati Mungu atakayenipa kibali tena. Lakini mimi na wewe tuendelee kukumbuka kwamba mimi na wewe tuendelee kukumbuka juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi kamwe. Tukienda kumtegemea Mwenyezi Mungu, na Mungu naye atenda kuwa pamoja nasi, na Mungu atenda kututunza, na Mungu atenda kutulinda, kaka na dada. Basi Mungu awabariki sana, tutazidi wakati Mungu akinipa kibali tena. Amina.